Jambo la 10 ni mtu kuomba dua hii wakati unapotaka kulala ukisema Allahumma qini adhabak yawma tab'athu ibadak. Yani maana ya dua hii, Allahumma qini adhabak, e Mola wangu niepushe na adhabu zako. Bimaana unajilinda kwa Allah kuepushe na adhabu za hapa duniani na adhabu za huko kaburini na adhabu pia za huko siku ya Kiyama. Yauma tab'athu ibadak, siku utakayowafufua waja wako, bimaana siku hiyo ya Kiyama. Unajilinda kwa Allah kabla ya kulala kutokana na adhabu zake hapa duniani pia na siku hiyo ya Kiyama atakapofufua waja wake. Kwa hiyo tufaidike zaidi kunako hadithi ambayo amepokea Hafsata. An Hafsata radhiyallahu anha, tunao hadithi hii kutoka kwa Hafsa, Allah amridhie, anatueleza kuwa anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama kana idha arada an yarquda wadaa yadahu lyumna tahta khaddihi thumma yaqul, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anapotaka kulala alikuwa akiweka mkono wake wa kulia chini ya shavu lake. Baada ya kuweka mkono wake kwenye shavu lake, anafika anasema dua hii: Allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadaka, e Mola wangu niepushe na adhabu zako siku utakawafufua waja wako. Kwa hiyo ndugu Muislam, Mtume alikuwa akifanya hivyo thalatha marat, mara tatu. Kwa hiyo ndugu Muislam, ni sunna utakapotaka kulala weka mkono wako wa kulia chini ya shavu lako, kisha omba dua hii ukisema Allahumma qini adhabak yawma tab'athu ibadak, mara tatu ni sunna. Unakuwa muomba Allah akuepushe na adhabu zake pindi atakapowafufua waja wake. Wallahu a'lam.